Waafrika wengi tuliokuwa wengi tuna matatizo. Waafrika ambao wamenyooka na wana uwezo mkubwa wa kupambanua mambo ni wachache sana duniani. Hata wazungu ni wachache sana, na hao ndio Mungu anawatunuku kuwa viongozi katika mataifa. Usije ukaona fulani amekuwa waziri, kawa mkuu wa mkoa, kawa rais, kawa waziri mkuu. Ndugu zangu, huyo mtu Mungu amempa uwezo mkubwa sana wa kufikiri. Afande fulani amekuwa IGP, kawa mkuu wa majeshi, kawa DCI, kawa RPC. Mungu kampa akili kubwa sana ya kufikiri. Kamanda fulani tumesoma naye amepanda cheo, sasa hivi ni kanali, sasa hivi ni captain, sasa hivi ni meja. Mungu kampa akili kubwa ya kufikiri, kuongoza vikosi vya kijeshi. Sasa watu wasifikiri hivi vyeo vinakuja tu kwa mambo yako ya kihunihuni ya mitaani, hakuna. Msiwe mnaona watu wamevaa nyota begani mkafikiri ni watu wameokota tu zile nyota. Ni watu wamezihangaikia na wamepimwa, wamechujwa. Sasa nataka nilizungumze hili neno moja la watu kuto kujishughulisha namna ya kufikiri. Yaani mtu jitahidi kuwa na namna ya kufikiri. Anaposema mtu, watu wa psychology wanasema wasiwasi ndio akili. Hata mimi sipendi uniamini, sitaki nikulazimishe uniamini, lakini nifanyie utafiti nao yazungumza yana ukweli. Sitaki uniamini. Na ndio sababu hata kwenye haya mafuta ninawaambia wengi wa Tanzania, wa nje na ndani, sitaki uniamini, njoo ufanye utafiti. Ninayoyasema ni kweli, utapona kupitia mafuta haya, nitakuwa una akili. Usikurupuka tu. Nimekuwa nawafokea baadhi ya watu, mtu anakurupuka tu from nowhere, shehe, unauza bei gani mafuta? Naambia mimi siuzi mafuta, nieleze tatizo lako.